Umeona mzigo? Angalia vizuri. Umeona dawa hiyo? Sio ubuyu. Hiyo ni tinginya nguru hiyo. Hii ni tinginya nguru. Kuna itinginya na kuna itinginya nguru. Hii ndio itinginya nguru hii. Mpasua miamba, mpasua milima. Utapasua anga kokote utakakokwenda. Chochote unachokitaka, lolote unalotaka mbele ya watu, ukubalike, upendwe na watu, yani utambe. Kila sehemu jina lako lisikike. Unataka kazi, si unataka mtu akupe maisha, akupe pesa, utapewa pesa. Unataka uende sehemu ukiongea kitu watu wakusikilize, utasikilizwa. Unataka uwashinde watu, yani kauli yako, chochote utakachokisema, utakachozungumza, hata kama wewe ni mwanasiasa, ni mtu ambaye unasimama, una uongozi, una cheo, ukisema chochote kile watu watakusikiliza, basi ndio hii dawa inaitwa itinginya nguru, yani mpasua miamba. Mwanaume ndani ya nyumba, mwanaume ukimwambia chochote anakudharau, anakuona wewe kama takataka, huna maana, huna thamani yoyote ile ndani ya ndoa yako. Ukimwambia mwanaume ninunulie kanga, hana hata mpango wa kukununulia kanga, hata kijora chenyewe hakununulii. Sasa hapa utasikilizwa, yani hapa utasikilizwa, hata wewe mumeo atakusikiliza. Ukimwambia chochote mumeo atakusikiliza, kauli yako itasikilizwa. Chochote utakachokitaka wewe basi utakipata kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Sasa hii dawa unaoga asubuhi. Unaoga asubuhi kabla jua halijachomoza, alafu unapaka katika mafuta yako ya nazi. Nenda kokote, nenda kwenye biashara zako, uone wateja watakavyomiminika. Nenda kwenye kazi zako, bosi anakuzungusha zungusha, hata mshahara wenyewe hataki kukulipa. Unafanya kazi sana, unajuhudi sana, lakini mambo yako hayaendi. Tumia hii dawa ya Itinginya Nguru, uone utakapasua anga.